Karibu kwa ujoni wangu na SALEHE Jembe tupende story ambapo ameona kampeni zinazoendelea za kuchangia wachezaji pamoja na timu. Tumeona upande wa Young Africans mashabiki na wanachama wameamua kumchangia Djigui Diarra kuweza kulipa kiasi cha milioni 4 ambazo amepigwa faini kwa kosa la utovu wa nidhamu. Lakini pia Simba Sports Club wao wametoa mkeka kwa mashabiki wao na wanachama kuchangia kwa kosa kubwa ambalo walilifanya katika mchezo dhidi ya Prison kurusha chupa uwanjani. Tuko na Jembe hapa atueleze namna ambavyo yeye ametafsiri hili jambo. Jembe, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Vizuri?
Mimi niko vizuri sana, mshukuru Mungu.
Jembe, kamati ilifanya maamuzi na hukumu zikatoka. Djigui Diarra amefungiwa michezo mitatu na faini inakadiriwa, sio inakadiriwa, ni milioni 4. Wanachama wa Yanga na mashabiki wakasema bili ya Djigui Diarra tuachie sisi. Wanachama wamekubali kutoa ama kumchangia Djigui Diarra kuweza kulipa hicho kiasi. Kwako tukio kama hili unaitafsiri vipi?
Kwanza tuseme kamati imefanya kazi yake, ingawa nimeona pia watu wamekuwa wanapinga kwa maana waliamini adhabu inaweza ikawa kubwa zaidi. Nafikiri kutokana na matukio aliyoyafanya, kwa sababu kuna tukio la kutishia kwenda kumvamia mwamuzi ambao maanake ni tishio la shambulio, lakini kuna tishio pia la huo utovu wa nidhamu kwamba kuonyesha kidole cha kati kwa mashabiki ambao halikuwa jambo zuri pia, na kwa heshima ya mpira wetu, kwa heshima ya ligi yetu. Na tunaamini sisi ligi yetu ukiachana kuangaliwa na watu wa nje na angaliwa na watu wa ndani wenye kaliba tofauti tofauti, including watoto ambao tunaamini watoto na vijana ambao wanatakiwa kuwa inspired kuja siku moja kuwa kama wachezaji wanaocheza au kucheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo halikuwa jambo zuri kwa mpira wa Tanzania na adhabu imetoka. Mimi nafikiri ni jambo zuri kwa sababu adhabu imetoka. Hakuwa kuna haja lazima iwe kubwa sana uvipi, kwa sababu wakati mwingine unatoa adhabu kwa ajili ya kumfundisha mtu, sio kwa ajili ya kumkomoa mtu. Kwa hiyo adhabu sawa, ni jambo zuri, kamati wamefanya kazi yao vizuri. Lakini hili la kuchangia, mimi ningependa niyajumlishe yote pamoja. Umeniuliza swali moja la Yanga, lakini nimeona hata Simba kama club mashabiki walifanya kosa, club imewachangisha. Mimi kwangu naweza kusema ni mambo ya hovyo kabisa kuyasikia kwenye mpira, na ni vibaya sana kuona clubs zinaruhusu haya mambo, kwa sababu kuna mtu mmoja nilikuwa na discuss naye anasema sasa kama wanachama wenyewe wametaka, sisi tutafanyaje? Mimi naona ni kikundi kichache cha wanachama ambao sasa kinaweza kuwa kinakuwa influenced na part ya watu ambao labda wana madaraka ndani kwenye club au karibu na watu wenye madaraka kwenye club, wanaweza kuwa wanafanya vitu hivyo. Lakini nataka nikwambie, inapotoka adhabu inatoka kwa ajili ya kufundisha. Mfano kwa Simba, kama klabu imepewa adhabu, klabu inapaswa ilipe ile adhabu kwa maana ya kuona kuna jambo au niseme kuna fedha imetumika katika matumizi ambayo sio sahihi, ili klabu ione kwamba wakati mwingine haiwezi kuruhusu kitu kama hicho kitokee, ili fedha ile isije ikatumika kwenye matumizi ambayo sio sahihi. Diarra pia alipaswa kutoa ile fedha yeye, ili apate yale maumivu ya kufanya ujinga aliyofanya, ili baadaye ajirekebishe. Mfano nimewahi kutoa mfano mara nyingi sana. Unajua kwenye clubs, kwenye ligi zilizoendelea, hata South Africa tu hapa, achana England ambako sio Spain au German na kwingineko, kwamba mchezaji akipewa yellow card kuna hela anakatwa kwenye mshahara, akipewa red card kuna hela inaongezeka. Hiyo ni club. Na unaweza ukasema hivi, yani mchezaji alikuwa anaipigania club, sasa vipi anatozwa fine? Anatozwa fine kwa sababu inaonekana kupata kwake yellow card hakuwa kwenye nafasi nzuri ya kumfanya acheze mchezo ulio sahihi, sio ambao unampa adhabu. Kwa hiyo anatengenezwa kwenye mazingira ya kuwa bora zaidi ili aifanye kazi yake vizuri zaidi. Sasa leo klabu inaadhibiwa, wanachama wanaichangia. Klabu ina mchezaji anaadhibiwa ili ajifunze kupitia kosa lake, apate maumivu yale. Adhabu ni maumivu yanayokufanya, if you take it positive, yanakubadilisha wewe kutoka upuuzi uliofanya kufanya vitu vilivyo sahihi, si ndio? Alafu wanajitokeza ni kapati kadogo tu ka wanachama na kapati kadogo tu kama mashabiki ambacho kamejaribu kuwachangia. Mimi naona vitu vya hovyo kabisa, na nikwambie kitu kimoja, hizi clubs zinahitaji mashabiki wafanye hivyo kwenye vitu vya msingi, lakini mashabiki wanafanya hivyo kwenye vitu vya kipuuzi. Yaani ukiangalia kuna timu zao labda za watoto zile watakuwa zihamasishe timu za wasichana, timu za vijana, Wangeweza kuwa wanachanga hizo hela kama wanavyoweza kuchanga kwenye mambo ya hovyo kama haya, halafu wakaweza kuzihamasisha, kuwahamasisha vijana wao waweze kucheza mpira vizuri, waweze kufanya vizuri zaidi. Lakini wangekuwa wanachanga hii saa zingine, mfano kwa Yanga, timu haina hata uwanja wa mazoezi. Yanga haina uwanja wa mazoezi. Huku nyuma kwenye uongozi wa nyuma, Yanga ilikuwa inamiliki uwanja wa mazoezi hapo Kaunda, si ndio? Sasa hivi hata uwanja wa mazoezi haina, na wana uwanja walipewa bure na TFF kipindi kile, kama unakumbuka, walipewa na Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa uwanja kwa jirani na TFF. TFF leo wamefanya developments kubwa sana, lakini wanachama hawajawahi na Yanga hawajawahi kufanya. Labda hizi hela wanazochanga milioni 8 zinapatikana ndani ya wiki moja, wiki mbili. Ingekuwa zinapatikana kila wiki, hata ni milioni 5 kila wiki, kwa mwaka mzima wangepata kiasi gani? Lakini baada ya huo mwaka mwingine, maana saa zingine hata wangeweza kuisaidia kutengeneza klabu yao uwanja wa mazoezi. Kuna hizi clubs watu wanadai ada nyingi tu, si ndio? Watu hawajalipa ada. Lakini leo wanaweza kuchanga kwenye mambo ya hovyo ambayo yanatolewa kwa ajili ya kuwasaidia wachezaji wao kurudi kwenye mstari ulio sahihi. Hakuna watu duniani wamewahi kufanikiwa kama hawana nidhamu. Uwe una talent, uwe una fedha, uwe una chochote unachokiona, lakini kama hauna nidhamu. Sasa mamlaka inajaribu kuwatengenezea watu, si ndio? Mamlaka inakutengenezea mtu wako awe bora. Wewe unaionyesha mamlaka inachokifanya hakina maana. Na nafikiri tunaweza tukajifunza, kwa sababu kitu kama hiki nafikiri kinafanywa na mashabiki wa hapa nyumbani kwetu tu, na tunaonyesha kabisa ni mashabiki, mimi niseme ni mashabiki kama ni wa Yanga ni wachache na Simba ni wachache wasiojielewa.
Jembe, jana Ibrahim Abdullah Bacca, beki wa Young Africans, amekiri uwepo wa Rushine The Rock kwenye ligi yetu kumuongeza chachu ya ushindani, lakini pia ameappreciate uwezo wake. Watu wakawa na maoni tofauti tofauti, kila mmoja akawa anazungumza lake. Unaizungumzaje kauli ya Ibrahim Abdullah Bacca ku appreciate uwezo wa Rushine, na amesema kwamba sifa anazopewa Rushine anastahili kupewa?
Nimeona kwenye Jembe Sports wakati akizungumza, nafikiri Bacca amezungumza very professional. Amezungumza kile ambacho kinaonekana, it was so short, lakini inaeleweka kwamba sifa anazozipata anastahili, kwa maana ni beki bora, ameleta ushindani. Na ukiangalia kwa sisi Tanzania, mabeki kati ya mabeki wakati tunajivunia, ukiangalia majority ni wale ambao wako Yanga, Bacca, Dickson, Mwamnyeto. Kwa hiyo ukiangalia huyu anatoka South Africa, ameangalia aina ya uchezaji wake, ni mtu ambaye ametoka timu kubwa, anacheza timu kubwa sasa hivi. Kwa hiyo hata na level yake inaonyesha ni beki mzuri, naye amemzungumza very short lakini very professional kwamba anastahili sifa na no, lakini analeta changamoto, kwa maana ndio nilichokuwa nakizungumza mimi kwamba unapoona mtu anafanya vizuri kwenye ligi yetu watu wanatamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya vibaya, maana yake ana discourage hata wa vijana wanaokuwa kuja kucheza kwenye ligi yetu au timu zetu zinazocheza kwenye ligi. Kwa hiyo ukimwona kama Rushine, maana yake watu wanaomfuatilia The Rock watakuwa wanasema ni Rushine De Reuck ni mchezaji ambaye mimi natamani siku moja kuwa kama Rushine, si ndio? Sasa Bacca amesema ni Rushine De Reuck ni mchezaji ambaye anastahili zile sifa anazozipata. Alilolisema Bacca ndio sisi wote tunaliamini hivyo, si ndio? Kwa kipindi hiki kama ambavyo tunaweza tukasema tunavutiwa na Bacca. Mimi navutiwa sana na Bacca kwenye defense, na especially unapozungumzia kuruka juu, unapozungumzia mtu anaweza akafanya zile kazi chafu za kuvuruga ili libero iweze kufanya kazi yake. Lakini nasemaga kila siku sivutiwi na Bacca kutokana na yale mambo yake ya ukorofi ukorofi ambayo umemsikia amezungumza, amesema ni mambo ya mpira. Lakini yamevuka nje ya mambo ya mpira. My hope atabadilika kwa sababu ni tegemeo la Yanga, lakini ni tegemeo la taifa letu kama defense. Ukiangalia mimi nilikuwa uwanjani siku tunaandika rekodi ya kwa mara ya kwanza kucheza kwenye hatua ya mtoano ya michuano ya AFCON. Bacca alikuwa na mchango mkubwa sana, licha ya kwamba alisababisha penalty, si ndio? Kutokana na hayo mambo yake nayosema kama upungufu, lakini ukiangalia kwenye performance kama mchezaji alifanya vizuri sana, na yeye anaingia kwenye history kwa wachezaji waliofanya vizuri kuisaidia Tanzania kuandika hiyo rekodi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo amezungumza vizuri sana, lakini na mimi bado niseme kwa sababu yeye amezungumza vizuri kuhusiana na mwenzake, na mimi nimzungumzie yeye kwamba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye Watanzania wanaweza wakajivunia kama ambavyo wanajivunia wana Yanga na klabu yao, lakini mchezaji pia anayepaswa kubadilika, kuondoa vitu vidogo sana ambavyo vinaondoka. Yaani itakayo ile maturity, awe mchezaji mkubwa. Wachezaji wakubwa pia Hawafanyi mambo mengi kama hayo, lakini wachezaji wanaofanya mambo hayo wengi sana nimeona wamepotea haraka. Sawa kwa Bacca, kwa sababu ni askari, mimi natarajia kumuona akiwa ni mchezaji mwenye nidhamu sana na mfano wa nidhamu kwenye mpira wetu.
Hapo hapo pia amezungumza kuhusiana na viwanja. Tulimuuliza ipi mechi ngumu, akataja kwenye mzunguko wa kwanza mechi ngumu ya Yanga dhidi ya Mbeya City, na akasema kwa sababu ya uwanja ulikuwa unawanyima ile namna ya ufanisi wa kufanya mambo yao kwa uzuri. Tumeona rungu la viwanja vinaendelea kama kawaida. Nini neno lako kwa wakaguzi wa viwanja?
Unajua wakati Bacca anazungumza kuhusu viwanja, mimi nikakumbuka, kama mnakumbuka niliwahi kuambia kuna mtu alilalamika, nafikiri kwa Yanga amelalamika kuhusu uwanja.
Nyaza, kocha wa Azam.
No, mimi ilikuwa ni Yanga amelalamika.
Na kocha wa Yanga pia alizungumza.
Alafu watu wakawa wanasema Yanga kwani Mbeya City walichezea wapi? Mimi nikasema naungana na Yanga kama nakumbuka wakati ule, na nikatoa mfano mmoja kama unakumbuka kwamba nilimuona Pacome akidribble mpira, mara unagonga goti, mara yani ule mpira hata kudribble ukiwa chini haiwezekani. Kwa hiyo nikasema kwa timu za mikoani kwa sababu zinacheza pale inawezekana kabisa zikaona ni kitu cha kawaida, si ndio? Lakini kwa timu zinazotoka Dar es Salaam haziwezi zikacheza kwenye viwanja vibovu kama vile, kwa hiyo lazima kweli zitasumbuka. Na nikakwambia siku mimi siamini kama Yanga walikuwa na nafasi ya kufanya ubunifu kwenye mambo yao. Sasa amekirudia hicho kitu Bacca. Na kiukweli viwanja vya mikoani vinatuangusha, na watu wa mikoani kama wana nia ya kuendeleza huu mpira wanabidi wabadilike. Kinachonishangaza sana mimi ni msimu uliopita na uliopita tulikuwa kwenye level nzuri viwanja vya mikoani, na nafikiri meneja wa uwanja wa Sokoine aliongoza kuchukua tuzo kutokana na uwanja wake kuwa, lakini nashangaa sasa hivi ndio kati ya viwanja vya hovyo kabisa, na inalazimika unakuta mechi nyingi sasa zitakuja kuchezwa Dar es Salaam, wanawanyima uhondo watu wao. Lakini ukiangalia mkoa kama Mbeya mfano, ni mkoa ambao hauna jua kali. It's a green, mnaita green city, si ndio? Green city vipi inatengeneza kutengeneza green party ya 100 meters? Yani unajua sisi wa Tanzania tutaki kukubali, kuna wengine ni uzembe uliopitiliza na uzembe unaopita kiasi. Kushindwa kuwa na uwanja mkoa mzima, uwanja unaweza kuja kuchezewa mechi ya ligi. Hiyo inaanzia anza kwa mkuu wa mkoa, nenda kwa wamiliki wa uwanja, sijui mwenyekiti wa CCM wa mkoa, hao wote ni wazembe wanakuwa. Nenda sijui kwa meneja wa uwanja, wote hao ni wazembe. Inawezekana vipi mkoa unashindwa kuwa na uwanja mmoja, mkoa mzima wa Arusha hauna uwanja? Ule uwanja siku Simba na nani umenyesha ovyo kabisa. Hata mechi na Yanga pia hamkusema, Yanga na TRA, uwanja ovyo kabisa ulikuwa. Umeshaona, lakini hamkusema. Kwa hiyo anza mkuu wa mkoa anayekuwa pale, kwa sababu yeye ndio mkuu wa mkoa pale, yeye ndio anahusika na vitu vyote, ndio mwakilishi wa rais pale, anatakiwa ashughulikie hiyo. Lakini toka kwa mkuu wa mkoa nenda kwa nani, kwa nini, kwa mwenyekiti wa CCM, ambapo CCM ndio inamiliki vile viwanja. Wa CCM na wenyewe ni tatizo kwenye viwanja, na watu wanakuwa wanashindwa kuambia ukweli, wanatuangusha, wanatufanyia mambo ambayo sio sahihi. Ikiwezekana vile viwanja wa outsource wavikodishe kwa watu ili watu waweze kushughulikia kwa njia nyingine ili vikae katika ubora unaotakiwa. Lakini mameneja wa uwanja pia, mfano kama umeona meneja uwanja unatakiwa ufanye hivi au ufanyiwi, ukitaka kufanya ufanye, basi jiuzuru ili ionekane kwamba kazi yako unataka kuifanya haifanyiki. Sio kasema niliwaomba hawakunipa. Ni kama unakuwaje meneja kwenye kiwanja kibovu? Jiuzuru, acha hiyo kazi ukatafute kazi nyingine. Kwa nini unakubali kufanya kazi mbovu? Moja, utakuwa ni muoga wewe, unaridhishwa na hicho kiwango cha uwanja wako. Kwa hiyo kwenye swala la viwanja mimi naungana na Bacca. Viwanja vya mikoani vinawaangusha na vinaifanya ligi yetu kwamba ni ligi ya tano, lakini ni ligi ambayo inakwenda kwa kusuasua na haiendi kwenye level sahihi. Kwa hiyo kwanza kabisa ni ile kamati ambayo inashughulikia viwanja, inatakiwa wawe na ukali sana. Lakini tukubali kitu kimoja kwamba kama ligi imeanza, nafikiri katikati hatujafika.
Mzunguko kwanza.
Tayari viwanja vyote vimeharibika. Kamati ilipitishaje vile viwanja vikaanza kuchezewa? Kuna walakini na penyewe, kwa hiyo inapaswa na yenyewe ilishughulikiwe kwa kiwango ambacho kiko bora. Kwa hiyo kamati na yenyewe ianze kufanya kazi kama ambavyo tumesema, kwa kuwa mikoa kwenye hivyo viwanja vyote vilivyofungiwa ni wazembe, hawashughuliki viwanja vyao. Wenye viti wa CCM ambako viwanja vinamilikiwa na CCM ni tatizo, mameneja wa viwanja pia ni tatizo pia. Kwa hiyo hata hawa kamati na wenyewe waliovipitisha vile viwanja vikaharibika ndani ya siku chache, tatizo pia.
Na mwisho Jembe, lolote unaweza kulizungumzia kuhusiana na Damaro, lolote kinachoendelea kwa Damaro?
Waache sheria ifuate mkondo wake. Kumekuwa kuna maswali mengine hayana msingi kwamba mbona kipindi cha Singida hawakushtakiwa. Sasa anayetaka kushtaki anakushtaki kipindi anachotaka kukushtaki. Sasa inawezekana wale waliona Singida wa Singida sio jambo, wameliona sasa hivi ni jambo, lakini kikubwa tuone kamati tu ifanye kazi yake.
Kama wanavyosema, unaporuhusiwa kubadilisha uraia kuna procedure za kuzifata ili kamati ile za FIFA ziweze kukubadilisha, kuruhusu kwamba sasa umebadilisha unatambulika kama hivi. Kama ni hivyo na hiyo ndio sahihi, basi kamati ifanye kazi yake, sababu kuna level za kufanya kuanzia kwenye TFF na lakini mbele kwenda. Lakini nilikuwa najiuliza, je, wale watu wa TFF waliopitisha au bodi ya ligi wao hawajui hilo? Kwa hiyo kamati ndio itakuja kutupa majibu, na kesi ikishaingia kwenye mamlaka hivi, basi ni vizuri kuipa mamlaka ifanye kazi yake. Itakapotoa maamuzi, sasa sisi tutaweza kuhoji kupitia kanuni na sheria zenyewe kama ni sawa au sio sawa. Lakini sasa hivi kwa sababu kamati ipo kwenye kazi, hatuna sababu ya kuihoji, badala yake ni kuisisitiza tu kamati itende haki. Kama wanaona hiyo Damaro na ndio kanuni zinasema ni sawa, basi iwe sawa. Kama wanaona sio sawa sawa, basi waseme sio sawa na tuambiwe baada ya hicho nini kinafuatia.
Shukrani.
Asante sana.